Mimi Dennis.
Nimekoma. Nimekoma
Nimekoma kwa kweli.
kushabikia timu iliyonipa mateso.
Yaani kushabikia timu inanipa pressure.
Imeniumiza. Imeniumiza.
Kwa kweli miaka mingi nalia tu.
Na sasa
Na sasa
najiunga rasmi kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga.
najiunga rasmi kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga.
Nitaitumikia Yanga Afrika
Nitaitumikia Yanga Afrika
na nitaishabikia kwa moyo wote.
na nitaishabikia kwa moyo na viungo vyangu vyote vya mwili.
Kwa kumalizia,
Kwa kumalizia,
popote walipo makolo,
popote walipo wao makolo,
lolote baya liwakute.
yani sio baya tu, maovu, mabaya, uchovu, kushindwa, vyote viwakute.
Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mwenyezi Mungu simamia ya maombi yafanikiwe.
Wananchi!
Asante sana. Asante sana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya pekee ya kukaribishwa katika chama chenye mafanikio duniani, chama ambacho hakijawahi kushindwa. Nisiongee sana, lakini kimsingi mimi ni mpenzi sana wa mpira wa miguu na ni mchezaji mzuri sana. Nafikiri kesho kutwa mtajua nafasi yangu ni nafasi gani katika uwanja. Nitamuomba sana mwenyekiti wetu afuatilie historia yangu ya mpira, alafu atajua namba ngapi anacheza. Asiniache kama anahitaji ushindi. Lakini mwisho wa yote, kwa kuwa na mapenzi makubwa sana na mpira, nimekuwa nikihangaika kwa muda mrefu kutafuta timu gani itanipa furaha kwenye moyo wangu. Napenda sana mpira. Nimeshabikia au makolo, lakini kiukweli wamenipotezea pesa, gharama, muda, vitu vingi sana, kiasi kwamba ningekuwa nimeviwekeza kwenye timu yangu ya Yanga pendwa, I say ingekuwa mbali sana. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wasanii, lakini kimsingi naishukuru timu ya Yanga Africa kwa kunikaribisha na kunipokea. Asante sana mwenyekiti Jimmy Mafuvu, ni ndugu yangu, kaka yangu mpenzi kabisa, anajua uwezo wangu. So naamini kupitia nafasi nilionayo nitaweza kuitangaza Yanga kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu na imani mashabiki na wapenzi wa kazi yangu wote nitawashawishi na kuishabikia Yanga. Lakini mwisho wa yote, siku ya mechi yetu kubwa kabisa ya mabingwa duniani Afrika, naomba Watanzania na mashabiki wote wa mpira wa miguu wasikose kuhudhuria katika siku hiyo muhimu ambayo tunakwenda kuonesha uwezo mkubwa ambao nimefanya utafiti wa hali ya juu kuona ni kiasi gani nina haki na msingi wa kushabikia timu ya Yanga Afrika. Asanteni sana.
Asante.